Soma.
Tuko na kitabu ya Waislamu hapa inaitwa Korani. Tunasoma kitabu cha 72 sura ya 10 sura ya 6.
Soma.
Inasema hivi:
Soma.
na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume kwa kijini, wa kijini, wanaume wa kijini.
Soma. Ya, kulikuwa na watu walikuwa wanataka kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hiyo
Kwa hiyo wakawazidisha madhambi.
wakawazidishia madhambi.
Ndio
Tuendelee
aya 7 inasema hivi: na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani ni nyinyi,
na iseme nao, yani wao mashetani walidhani kama vile mlivyodhani nyinyi,
ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume.
ya kuwa hatamleta mtume.
Ndio nasi tulizigusa mbingu na
Tembea. Kwa hivyo majini waliziguza mbingu.
walizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo.
Twende. Yani majini waliona, unajua walikuwa wanakaa mbinguni.
Ndio,
Sasa waliona huko waliziguza mbingu, walikuwa wanaenda huko, lakini wakaziona mbingu zimejaa walinzi.
ndio, ndio.
Tembea.
Nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo.
Kwa hivyo shetani wakati huo hawezi akafika mbinguni, maana wakati kitambo alikuwa anaenda. Ndio maana Mungu akamuuliza watoka wapi? Akasema nimetoka humo na huko pia.
Ndio,
Wakati huo alikuwa anaenda, lakini wakati wa sasa shetani afanye nini?
haendi akanyangi huko
Haezi akaenda mbinguni, hakanyagi, maana kumefungwa, kumewekwa walinzi.
kumefu. Ndio, ndio.
Tembea
Na hakika tulikuwa tukikaa humo,
na haki. Kwa hivyo shetani na majini walikuwa wanakaa mbinguni, lakini kwa sasa hawawezi wakaenda huko.
ndio, ndio, katika baadhi ya makao ili kusikiliza.
Tembea. Aha, umefika 10.
Imefika 9.
Soma 10.
Oh, inarudi reverse.
Hii unarudi hivi.
Sasa aya ya 9.
Aha.
9 nasema hivi: na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza,
Na iseme. Sawa. Walikuwa wanakaa humo ili kuisikiza,
lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvivia.
lakini sasa, kwa hivyo kuna walinzi wamewekwa huko, hakuna vile wanafanya nini, hakuna vile wanaweza kufika huko.
Ndio, ndio,
Na ndio pale ni mashetani wameambia katika Yuda. Kwa hivyo mashetani wanafanya nini? Wanatetemeka, wanatetemeka, na wao ndio wamewekewa hukumu, yaani vifungo, na wao ndio hawaamini nani?
wanatetemeka. Ndio, ndio,
Kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
amini. Ndio,
Wao mashetani ndio hawaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
ndio,
Sasa ikiwa wewe hautaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, wewe na majini hauna tofauti, hauna tofauti, mko kitu moja wewe na majini, maana majini ndio yanaamini kuwa Yesu sio mwana wa Yesu sio mwana wa Mungu.
mko kitu moja, mko kitu moja wa Mungu. Ndio.
So, tembea na andiko
Aya 11 nasema hivi: na hakika katika sisi wamo walio wema na wengine wetu ni kinyume na hivyo, tumekuwa njia mbalimbali.
na hakika. Aha. Kwa hivyo huwa wanadanganyana hivyo ati kuna majini safi na kuna majini chafu. Majini wote ni wote wameasi, hakuna majini wazuri na majini wabaya.
Ndio,
Wote ni majini wabaya, wote ni mapepo. Na sisi hatushirikiani na mapepo.
ndio.
Haya, funika hicho. Sasa hebu nisaidie wapi? Nisaidie Ufunuo 18. Hiyo acha, hiyo tutamaliza nayo. Nisaidie Mathayo 5:16 hadi 19.
Mathayo 5,
16.
Mathayo 5:16.
Nisaidie Mathayo 5:16.
Mathayo 5:16 inasema hivi: hivyo hivyo
Na iseme hivyo hivyo
nuru yenu na iangaze
iangaze, na hivyo hivyo nuru yenyu na iangaze mbele ya watu,
mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yetu mema.
ndio wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Tembea. Wamtukuze Baba yetu aliyo wapi?
Aliye mbinguni.
Aliyo mbinguni.
Ndio.
Tembea na andiko.
Msidhani ya kuwa nalikuja
Tangua.
kuitagua torati au manabii, la, sikuja kutagua.
Ehe. Kwa hivyo Yesu anasema hakuja kutangua torati wala manabii.
Ndio,
Sasa niulize swali, yule unasema amri ziliisha, ati Yesu alikuja kufanya nini? Kuondoa amri 10 wakati amesulubishwa msalabani. Sasa wewe na Yesu, nani anasema uongo? Yesu anasema hakuja kuondoa ama kutangua torati na manabii. Wewe unasema ati amri ziliishia pale msalabani.
ndio, ndio.
Sasa kwa andiko gani? Andiko gani linasema amri ziliishia pale msalabani? Maana Yesu katika Mathayo 5:16 mpaka 19 anasema msidhani nalikuja kutangua torati wala manabii. Tembea na andiko
Aya, nasema hivi, la, sikuja kutagua bali kulitimiliza.
la Yesu hakuja kufanya nini? Kuitingua, mali amekuja kuiwekea kabisa, kuiongezea mafuta, kuongezea mafuta.
Ndio, ndio,
Hiyo amri 10 bado ziko pale. Yesu hajakuja kuiondoa, amekuja kuitimiliza.
ndio.
Tembea.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi,
haya mpaka hii mbingu na nchi
ndio, zitakapoondoka,
zitakapoondoka,
yodi moja
hakuna
wala nukta moja,
hata nukta ama yodi itakayotoka katika hizo amri 10.
ndio,
Ziko mpaka mbingu ifanye nini?
iyo, ndio,
Ipite. Maana mbingu ijapita, mnasema amri ziliisha. Huo ni uongo na huo ni upinga Kristo.
ndio,
Maana maandiko yanasema, Yesu anasema hakuja kuifanya nini? Hakuja kuiondoa, alikuja kuitimiliza hiyo torati.
ndio,
Amri 10 ziko mpaka wa leo, mpaka wakati mbingu itafanya nini? Wakati mbingu itakapoisha.
ndio.
Tuendelee
Aya, inaendelea kusema
na iseme
haitaondoka hata yote yatimizwe.
haitaondoka hata yote yatimizwe.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja. Haya.
Ni sawa.
Nisimame hapo sasa.
Kwa muno. Sawa sawa. Kwa sawa.
Haya, endelea mtumishi. Ulikuwa unasoma Mathayo 5 16 16.
Tulikuwa Mathayo 5:16.
Tuendelee.
Hivyo ndivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Hivyo ndivyo nuru yenyu na iangaze mbele ya watu,
wapate nuru, wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yenyu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenyu aliyo mbinguni.
Ndio.
Tembea.
Msidhani kuwa nalikuja kuitangua torati.
Yaani Yesu hapo ni Yesu anaongea hapo.
Ndio,
Tusidhani amekuja kuitingua torati.
ndio,
Torati maana yake ni amri 10.
ndio,
Kuna torati, kuna sheria ya Musa na kuna amri 10 za Mungu. Sheria ya Musa ilikuwa inatia torati, ilikuwa inatia amri 10 nguvu. Maana hiyo torati ndio ilikuwa inatia amri 10 nguvu.
Ndio maana ulikuwa wewe ukiiba ni lazima ukapigwa mawe pale ukafa. Ukizini ni lazima ukapigwa mawe ukafa. Lakini Yesu alikuja wakati aliwekwa msalabani, aliondoa hii ya Musa, akawacha amri 10 zikiwa pale pale. Ndio Yesu anasema tusidhani amekuja kuifanya nini? Kuitingua torati.
Ndio.
Endelea.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitungua torati au manabii.
Tembea. Hao akupinga manabii, hakuja kupinga manabii.
Manabii.
Tuendelee.
Ra, sikuja kutangua mbali kulitimiliza
La. Yaani Yesu alikuja kuiwekea mkazo kabisa, kuitimiliza hiyo nini?
torati.
Torati.
Ndio.
Twende.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini nawaambie, yaani tuamini, Yesu anatuambia
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka wakati hii mbingu unaona juu na nchi zitakapoondoka.
ndio, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka
Kwa hivyo yodi moja ama nukta moja ama doti moja haitatoka kwa hizo amri 10, bado ziko hata milele, maana hizo ndio zinatupima na hizo ndio zitatuhukumu
hata yote yatimie.
mpaka yote yafanye nini?
Yatimie.
Yatimie.
Ndio.
Tembea.
Basi mtu yeyote
Basi mtu yoyote,
atakayevuja amri moja,
kwa hivyo mtu yoyote, mtu yoyote utakayevunja amri moja, tembea.
ndio, katika hizi zilizo ndogo,
Haya, Yesu anasema hizo amri 10 ni ndogo, yani ni rahisi, yani ni ndogo.
ndio,
Ukivunja moja yake kati ya hizo 10, tembea.
na kuwafundisha watu hivyo,
Kwa hivyo tahadhari, kama mchungaji wako anakufunza ati amri 10 ziliisha, sikia,
ataitwa mdogo kabisa
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
katika ufalme wa mbinguni.
Swali inakuja, kuna mtu mdogo ataingia mbinguni? Kumaanisha hakuna. Maana Biblia inasema sisi wote tu sawa, tutakuwa nini?
Hakuna.
Sawa.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna mtu mdogo. Kwa hivyo kwa ufupi, hakuna kuingia wapi? Mbinguni. Ikiwa mchungaji wako anasimama na kuambia amri 10 ziliishia pale msalabani, huo ni uongo. Kama anakuambia amri 10 ziliisha, sasa situibe. Kwa nini tukiiba tunaenda jela? Sasa tunaiba, kwa nini tunaenda jela? Kwa nini ukiua unafungwa na amri 10 ziliisha? Kwa nini?
Haijaondolewa.
Haijaondolewa bado. Huo ni upuzi na uongo.
Ndio.
Maana hizo amri hata serikali inafuata, lakini serikali imekataa 4, inafuata 6.
Nafuata sita.
Maana zilikuwa amri mbili, mbao mbili. 4, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Mungu wako bure, itunze siku ya Sabato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo ni 4 kando.
Ndio.
Mheshimu baba na mama yako.
Ndio.
Hiyo tumeanza kibao ya pili.
Ndio.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hizi hata kwanza ni ngapi? Ni 5 wanashika. Hii umheshimu baba yako na mama yako, hiyo nayo imevunjwa. Saizi hapa chapa huyu mtoto aende polisi, we ni mama yake, utashikwa.
Pelekwa gerezani
Kwa nini? Ati umefanya nini? Umeharibu haki za mtoto.
za mtoto.
Biblia inasema watoto waheshimu nani?
Basi ndio.
Wazazi wao. Mtoto akikosa mwekelee kiboko.
Ndio.
Sisi kitambo, hey, ilikuwa unaenda shule umepatana mzee kama huyu barabarani, akutume ukatae ama akuchape uende useme nyumbani ulichapwa, utaulizwa umechapwa ulikosa nini? Hata huwezi jaribu kusema ulichapwa kwa sababu utaongezewa kiboko.
Ndio.
Maana ulikuwa unaheshimu mzee kama huyu. Huwezi kujaribu kutusi mzee kama huyu, ama huwezi ongea matope mbele ya wazee.
Ndio.
Hapana. Saa hizi mtoto anaweza ongea matope hapa mbele ya mzee, hata hawezi heshimu wazee ama hawezi heshimu. Kwa hivyo hata hiyo amri ya 5 wameifanya nini?
Wameifunja.
Wameivunja. Maana huwezi ukachapa mtoto wa mtu hapa.
Unasema kila mtu na haki yake.
Hata wewe wako huyo ni vile hajataka mchape aende polisi aseme ume nini, si utashikwa na ni wako.
Tasikwa.
Kwa hivyo hii amri ya 5 pia Kwa hivyo wamebaki na amri 4.
Imefunjwa.
Ndio serikali wana nini? Hata hii barabara iko na sheria. Ukikosa kufata sheria ya barabara Utafanya nini?
Utakamatwa.
Utakamatwa, ndio utasababisha ajali. Maana ukifata sheria ya barabara, hiyo sheria haikuhusu, maana hujaivunja.
Ndio.
Ndio ukifata sheria za Mungu, hiyo sheria haikuhusu. Ndio Yesu amekuja kutuokoa kwa hizo sheria.
Ndio.
Na wewe mwanadamu wa kawaida hauwezi kutimiza hiyo sheria mpaka Yesu mwenyewe awe ndani yako, ndiye yeye anakuwezesha kufanya nini? Kuzitimiza.
Ndio.
Maana mwanadamu wa kawaida haezi. Kwa hivyo bado serikali inafuata amri hizo amri nne.
Nne.
Kwa hivyo kwa sababu saa hizi ukiiba utaenda jela. Ukipigana hapa na mtu saa hii utaenda jela.
Ndio.
Ukipatikana na mke wa mtu hapo unaweza enda jela ama upate ukimwi.
Ukiua unaenda jela.
Ukiua unaenda jela.
Ukitoa ushahidi uongo unafungwa.
Utafungwa. Sasa saa hizi unaambiwa mchungaji asimame aseme amri 10 ziliishia msalabani. Huoni hata anakudanganya na wewe unakubalika kudanganya.
Wanadanganya.
Na Biblia inasema usiwe mji.
Usiwe mjinga.
Unajua unaweza hubiri mtu afikirie unamtusi. Hapana, Biblia inasema usiwe mjinga. Kwa sababu sidanganywe tu na kitu unaona. Hata serikali wanaona ziko.
Ndio. Ndio.
Wewe unasema hakuna. Biblia inasema yule atakayefundisha mtu kuvunja hizo amri,
Atakuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni.
kumaanisha hakuna kuingia.
Hakuna kuingia huko.
Umefika ngapi?
Nilikuwa nimefika, wacha nirudie hapa kwanza.
Ukifika 19 wachie hapo, alafu tuvuke kwingine.
Ilikuwa inasema ya 18 ilikuwa inasema hivi: kwa maana
Kwa maana
amini nawaambia,
amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
tuendelee hata yote yatimie. Yaani yaliyoandikwa katika hiyo Torati yote yatimie, maana hiyo ndio itahukumu.
Haya basi, ndio itahukumu.
Tuende.
Basi mtu yeyote atakayevuja amri moja katika hizi zilizo dogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Haya, twende.
Mbali mtu atakaye tenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo yule mtu atakaye yani fuata kuzishika, uzishike na uzitende hizo amri na kufundisha watu wengine kuzishika hizo amri, wewe utaitwa mkubwa katika ufalme.
Ufalme wa mbinguni
Na tumesema hakuna mkubwa wala mdogo, sisi sote tutakuwa sawa.
kitu moja. Ndio,
Tutakuwa sawa, tutakuwa wote tuko sawa.
ndio, ndio.
Ili tukishika nini hizo amri na tukizifunza, na umeambiwa unafunza mpaka watoto wako.
Watoto wako, ndio,
Na unaona watoto wa saa hizi ndio wanajiita Gen Z. Tutafika hapo kesho ndio ujue maana ya Gen Z ni nini.
ndio, ndio.
Ndio tujue maana yake ni nini. Umefika ngapi?
Nimefika 19, nimemaliza.
19 umemaliza?
Niende 20.
Achia tu hapo 19. Tunataka tuvuke kwingine.
Sawa.
Sasa tuende Ufunuo 14:12. Usikie hao ni wakina nani hapo?
Ufunuo ni 14:12 inasema hivi:
Tuende. Na iseme,
hapo ndipo penye subira ya watakatifu, ya watakatifu
hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Kwani watakatifu ni wakina nani?
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ati watakatifu ni wakina nani?
Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
We, si watakatifu ni kama unapenda Yesu ruka kidogo.
Ni hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Si kama unapenda Yesu cheza kidogo.
Ni hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kama yani watakatifu ni wao wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio, ndio,
Sasa swali inakuja, hiyo imani ya Yesu ni gani?
kushika amri za Mungu.
Mtu asiwahi wadanganya amri ziliisha msalabani. Ni hajui nini? Hajui Biblia na hajui maandiko.
Ndio,
Maana kuna sheria za Musa ziko karibu 800. Amri za Mungu ni 10. Hizo unaweza zisoma na kichwa zote ukazimaliza, ukaimba kama wimbo.
ndio, ndio, ndio,
Lakini za Musa ziko karibu 800. Ukiua pigwa mawe, ukizini pigwa mawe, ukiroga pigwa mawe, fungwa, tumbukizwa kwa maji. Hizo zote ndio Yesu amekuja kuziondoa. Hii ndio maana Biblia inasema, Mungu anasema alitupa sheria zilizo mbaya hizi hizi. Ndio akakuja kufanya nini? Yesu akakuja kutuokoa kwa hizo. Lakini amri Hata mbinguni ziko.
Ndio.
Ziko ama tunaongea vyetu?
Ziko.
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 Hebu nipe ni Ufunuo 10 na ngapi? 11,
Ufunuo
11:19. Tuone kama amri ziko mbinguni ama ni sisi tunaongea vyetu.
11:19 inasema hivi.
Nikidhani ni hiyo.
Wacha tutaiona. Ni kumi na imefika 19 inasema hivi.
Inaiseme.
Ufunuo 11:19 inasema hivi.
Ufunuo 11:19.
19.
Na iseme.
Kisha hekalu la mbinguni lililoko mbinguni likafunguliwa.
Hebu simama hapo. Ati kuna nini mbinguni?
Hekalu la Mungu.
Kumbe kuna hekalu mbinguni likafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Na iseme.
Na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake.
Na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu la mbinguni.
Likaonekana ndani lake la mbinguni.
Tembea.
Inaendelea kusema kukawa na umeme na sauti na radi
Aha. Kukawa na umeme na sauti na radi
na tetemeko la nchi.
na tetemeko la nchi. Hatafika tu hapo.
Ndio.
Kwa hivyo kuna sanduku la agano la Mungu huko mbingu.
Huko mbinguni.
Maana Musa aliambiwa afanye nini? Alionyeshwa mbinguni na akaonyeshwa hilo hekalu.
Ndio.
Sasa Musa pale jangwani aliambiwa ajenge mfano wa lile aliona mbingu. Kwa hivyo vile vitu vyote vilivyokuwa vile Musa alitengeneza aliviona wapi?
Mbinguni. Mbinguni.
Mbinguni. Maana hiyo ilikuwa photocopy. Kwa hivyo amri bado ziko mbinguni.
Siko duniani na mbinguni.
Yeah.
Ndio.
Na sio hilo sanduku lilikuwa na Musa hapa ndio lilionekana huko.
Hapana.
Hiyo ni sanduku original.
Ile original.
Iko mbinguni. Na hiyo ndio itahukumu. Na saa hizi hukumu inaendelea waliokufa. Hakuna mtu, hakuna maiti inaenda mbinguni na hakuna mtu atakayeenda mbinguni ati anahukumiwa mbinguni. Saa hizi hukumu inaendelea.
Naendelea.
Kesho tutakuja kuona hukumu inaendelea mbinguni. Hukumu ya wafu inaendelea mbinguni. Baadaye kutakuja mlango wa rehema ukifungwa, hukumu ya walio hai inaanza. Na hiyo inaanza wakati sheria ya Jumapili inaanza. Sijui kama mnajua kitu inaitwa Sunday Law.
Sunday law.
One world religion, one world government, one world government. Yani serikali moja, dini moja, pesa moja, kiongozi mmoja.
Ndio.
Wakati hiyo itapita, hapo ndio kunaanza. Ndio mlango wa rehema unafungwa.
Mlango inafungiwa hapo. Hapo ni sasa ukubali matokeo.
Hapo sasa huu ujumbe unaitwa ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Hebu kwanza mtumishi, hebu nipe kitabu cha Ufunuo 1:1.
Ndio.
Unajua mahali watu wamepigiwa chenga ni kuto kusoma Ufunuo na Danieli. Hapo ndio shetani ameshikiwa, na hapo ndio Mungu ametufunulia kutokea siri za shetani mpaka mwisho wa dunia.
Kwa dunia.
Na hebu nipe Ufunuo 1:1 kwanza.
Ufunuo 1:1 inasema hivi.
Na iseme
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu,
ati ufunuo ni wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watu wake,
Aonyeshe watumwa
aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Yaani hayo maneno yameandikwa kwa kitabu cha Ufunuo ni yale yako yanakuja upesi, yaani yako haraka kutu, yaani emergency.
Ndio.
Hiyo ni emergency.
Ndio.
Tuendelee.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana.
Sasa Yesu, yani ni ufunuo wa Yesu Kristo amepewa na Mungu, naye Yesu akapatia malaika, malaika akampa mtumwa wake Yohana.
Ndio. Ndio.
Tembea.
Aliyelisujudia neno la Mungu.
Aliyelishuhudia neno la Mungu.
La Mungu. Ndio.
Twende.
Na ushuhuda wa Yesu Kristo,
Yaani ni ushuhuda wa Yesu Kristo.
yaani mambo yote aliyoyaona, heri asomaye
Yaani mambo yote aliyoyaona. Sasa sikiza hapa. Heri asomayo. Yaani heri kumaanisha amebarikiwa yule anayesoma kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo, na wao waisikiao maneno ya unabii huu
Kwa hivyo kama hautaweza kusoma utasikia. Tembea.
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Sasa inakuja hivi, kama utasoma na kama utasikia na usitende, yani usiyashike, haitakusaidia. Ni uyasome ama uyasikie na uyashike, kwa sababu ni mambo yako aje.
Ndio.
Hebu rudie hapo, hayana budi mambo.
Inasema hivi, acha nirudie tatu.
Rudia,
Heri asomaye na wao waisikiao maneno ya unabii huu na kuyasikia yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
twende twende, wakati huu karibu.
Ndio.
Aha,
Niendelee ine.
hatafika tu hapo, maana wakati huu karibu.
Sawa. U karibu
Ni wakati gani huu karibu? Ni wakati wa Yesu kurudi.
kurudi.
Maana hii dunia tumepewa miaka 6,000.
Ndio.
Hii dunia kutoka dhambi ingie mpaka mwisho imepewa miaka 7,000. Mwaka mmoja huo inabaki ni wa shetani kufungiwa hapa. Hakuna mtu atakaye dunia hii, hakuna mtu atakayeonekana dunia hii, wala hizi majengo, wala wanyama, hakuna. Yesu akarudi saa hizi, wale watu ambao hawako kwake, wakati wataona utukufu wa mwana wa Mungu hivi, watabaki wameuawa hapa. Hakuna wa kuwalilia, hakuna wa kuwakusanya, hakuna wa kuwazika. Usiende kanisa kwa sababu ya kuzikwa. Hiyo siku Biblia inasema hakuna wa kuwazika, hakuna wa kuwakusanya, hakuna wa kuwalilia, maana watakuwa kama samadi hapa miaka 1000. Yesu akarudi saa hizi. Kuna ufufuo mara mbili, ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Wale watu wamekufa katika Kristo wanaitwa wamelala usingizi wa mauti. Asubuhi njema Yesu akarudi, watasikia sauti ya mwana wa Adamu akiwaita na watafufuka. Huo ni ufufuo wa kwanza. Inasema heri na mtakatifu ambaye atapatikana katika ufufuo wa kwanza, maana mauti ya pili haina amri kwake.
Ndio. Ndio.
Wale watabakia makaburini watabaki miaka zingine 1,000 pamoja na wale watakuwa wamebaki hapa chini, wale watakuwa wameuawa na Yesu hapa miaka 1,000.
Ndio.
Yesu akarudi mara ya tatu na watakatifu kutoka juu, maana Yerusalemu mpya itashuka na watakatifu kutoka juu.
Ndio.
Ndio hao watafufuliwa sasa wote. Wanasema wafu wote sasa watafufuliwa.
Watafufuliwa.
Huo ni ufufuo wa pili. Kwa kufanya nini?
Ndio.
Kwa hukumu ya kuchomwa. Si ati watu wanaenda mbinguni. Hakuna mtu anakufa anaenda mbinguni. Kama watu wanakufa wanaenda mbinguni, Yesu anarudi kufufua nini na wako mbinguni tayari? Mimi ni mgeni wako, sijui kwako. Tunaagana na wewe, utanichukua airport. Alafu mimi nimekuja kwako, wewe unaenda airport, unakujia nani na niko kwako tayari?
Hakuna.
Si unaona hiyo ni maajabu.
Hiyo ni maajabu.
Yesu anarudi kufufua wa hawako mbinguni. Wako nini? Wako makaburini.
Makaburini.
Sasa kama wako mtu anakufa anaenda mbinguni, unalia nini ameenda mbinguni? Mbona akienda Amerika uli mtu amekufa kama ameenda mbinguni unalia nini na ameenda mbinguni? Si hata wote tungekufa tuende mbinguni.
Ni kweli.
Mtu hafi mbinguni hakuendwi kama watu wamekufa. Mbinguni watu wanaenda wakiwa hai. Musa Elijah ameenda akiwa hai. Enoko ameenda akiwa hai, sio maiti.
Hai.
Mungu na maiti ni kama polisi na bangi, ama haielewani, hawaelewani kabisa. Maana Biblia inasema Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu ni wa Mungu wa walio hai.
Hai.
Haya, uko andiko gani ama sijakupa andiko?
Tulikuwa tunasoma Ufunuo 1:1.
Nipe Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10. Yakobo 2:10
Yakobo 2:10.
inasema hivi: maana mtu awaye yote
Na iseme, maana mtu awaye yote
atakaye ishika sheria yote
atakayeshika sheria yote, yani yule utakayeshika amri zote 10, twende,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, yani umeshika zote 10 alafu ukavunja moja zikabaki 9.
amekosa juu ya yote.
Umekosa kwa amri zote, yani umezivunja zote.
Ndio.
Umezivunja zote.
Ndio.
Sasa pale Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ndio.
Pale tumeambiwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hao ni Mungu wangapi?
Mungu wa tatu
Na Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila.
ila mimi.
Sasa unaona tayari hapo umeanguka.
Umeanguka mtihani. Ndio.
Biblia inasema usilitaje jina la Mungu, usilitaje, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndio.
Umefanyiwa sanamu ya kuchonga pale ati ni Maria ama ni Yesu. Kwani Yesu bado ako msalabani ama Yesu ako mbinguni?
Ako mbinguni.
Biblia inasema hiyo ni nini? Ni sanamu.
Sanamu. Ndio.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga. Ndio.
Sasa umevunja.
Umefuja.
Umevunja. Usilitaje jina la Mungu wako bure.
Ndio.
Ndio nikasema na narudia, usio ukifanya jambo ama umeshtukia ama unasijui unapika kitu imeungua, umeanza kusema Gai. Kwani Gai ndiye angefanya isiungue ama wewe ndiye umefanya isiungue? Si ni wewe mwenyewe?
Ndio.
Umefanya ukalulu yako hapo unasema Gai. Yaani usilitaje jina la Mungu wako bure. Unaona hilo linata? Kwa hivyo shetani ni mjanja, amefaulu kufanya nini? Kufanya watu wavunje hizo amri nne kabisa.
Ndio.
Tena hawazitaki kuzisikia.
Hawataki kusikia hizo.
Anipe Warumi 2:12.
Warumi 2:12.
Na iseme
Wacha nifike hapo. Warumi
2:12.
2:12. Warumi 2:12 inasema hivi:
Na iseme
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea basi.
waliokosa pasipo sheria watapotea.
Pasipo sheria.
Pasipo sheria. Yaani wewe kama umekosa pasipo hiyo amri 10, umefanya nini?
Umepotea pasipo sheria.
Umepotea pasipo sheria.
Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Na wale waliokosa kwa hiyo sheria watahukumiwa kwa sheria.
Kwa sheria. Ndio. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu.
Kwa hiyo sio wasikiao sheria walio ya haki mbele za Mungu.
Ndio. Bali ni wale waitendao sheria watakao hesabiwa haki
Kwa hivyo unasikia watu wanasema tumefanya nini? Tumeokolewa kwa neema.
kwa neema.
Kwa hivyo ukisikia sheria, uitenda hiyo sheria, ndio
Utaokolewa kwa haki.
utaokolewa kwa haki.
Ndio.
Ndio maana unahesabiwa haki ukitenda hiyo sheria, yaani ukizishika hizo sheria, ukizitenda ndio unahesabiwa haki.
Ndio. Haki. Ndio.
Hauwezi hesabiwa haki pasipo sheria.
Sheria. Ndio.
Tuende.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao.
Kwa hivyo watu wa mataifa wasipokuwa na sheria, ndio maana mtu alisema ati oh, amri 10 ni Musa ndiye alipewa. Oh, sasa Ibrahim aliitwaje mwenye haki na sheria hazikukuwa?
Alitenda haki.
Na mbona Mwanzo 26 ni 26:5 inasema, usiende huko, inasema Ibrahimu alitii sauti ya Mungu, akashika akatii maagizo yake na sheria zake na amri.
Ndio. Ndio.
Kwani zilikuwa wapi? Zimeandikwa hapa kama saizi.
Zimeandikwa rohoni.
Zimeandikwa rohoni.
Rohoni. Ndio.
Zilikuwa, maana hizo ziko kutoka mbinguni. Maana tabia ya Mungu ni nini? Ni amri. Ndio maana shetani alitaka yeye kuabudiwa, maana akadanganya Mungu ni nini?
Ndio.
Ni mtu wa amri. Yeye anapenda amri.
Ndio.
Akashawishi malaika wafanya nini? Wamwabudu yeye, wanasema Mungu ni wa amri. Maana shetani ndiye hataki ya amri.
Amri.
Ndio unaona hicho kitabu tuko nacho hapo, kitabu cha Waislamu kinaitwa Qurani.
Ndio. Ndio.
Haina ndani ya amri 10 hata za Mungu, na ni mashetani ndio ukisoma hapo inasema ni maji.
Ni majini
Wanasema aliyekuwa adui wa malaika Gabrieli ndiye aliyeteremsha hicho. Sasa ukikutana Muislamu anakuambia kitabu kimetoka kwa Mungu.
kwa Mungu.
Ni kwa vile wewe usiingie tu dini kwa vile umeingia. Chukua kitabu soma, kama kuna katekisimu hapo, kuna nini? Elewa kwanza umeingia kwa dini, wanafundisha nini? Usiende tu kwa hapo, maana ukitaka kuficha mtu kitu wanamficha kwa vitabu.
Kwa vitabu. Ndio.
Sasa wewe unaenda tu hapo hujui ni nini unafundishwa. Hawa wanasema wana nini? Hebu hata fungua mtumishi, maana fungua kidogo tu tuisome hiyo kwanza hiyo.
Quran.
Ndio maana tunasoma hiyo. Na kwa sababu gani tusome hiyo? Biblia inaturuhusu tusome. Tusome. Biblia inakuruhusu usome.
Ndio.
Inakuruhusu. Hebu soma ile 72 uone.
Aya,
Anzia tu moja.
hii ni Quran ya Waislamu, ndio wanasomanga wakiwa kwa msikiti. Tunasoma 72 mstari ni wa 1. Tuanzie hapa 1.
Anzia hapo moja.
Inasema hivi: sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qurani ya ajabu.
Sasa tu mtu na akili zako mzuri umekati kwa msikiti, alafu pastor anasoma hiyo. Hebu soma. Alafu bado nikae hapo. Hebu soma. Ati sema
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
kundi moja la majini lilisikiliza.
Hata sitangoja amalize. Kundi moja la majini limesikiliza. Alafu bado umekaa.
Umekaa tu hapo.
Ati unasema unaenda kwa Mungu.
Na likasema, hakika sisi tumeisikia Qurani ya ajabu.
Yeah. Sasa hebu sikia. Na majini ndio mashetani wale, yani malaika wale waliofukuzwa. Kwa hiyo ni Kiarabu. Ndio maana wanaitwa majini, sio Kiswahili hiyo.
Ndio. Ndio.
Kiarabu ndio wanaitwa majini, Kiswahili wanaitwa pepo wabaya.
Pepo wabaya.
Ndio unasikia Yesu anasema malaika wanaitwa nini? Pepo wazuri.
Ndio.
Kiswahili. Lakini Kiarabu hii ni majini, wanaitwa pepo wabaya.
Watu hawajatofautisha pepo na majini.
Sasa hao ni, yani wale ni waliokuwa malaika wale waliasi, shetani aliwadanganya wakateremka, na sasa ndio wanaamini kitabu. Na watu wako hapo wameaminishwa hii kitabu.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema ondoka na uangaze. Sasa wewe umejua nuru, ukificha huyo mtu akipotelea pale ni wewe unadaiwa, maana amekaa hapa haja nini? Maana watu wengi hawasomi hizo, hawasomi. Sasa
Hawasomi.
utakapoelewa na umfundishe mwenzako alafu asome hapo, kwa sababu wengi wako hapo. Ni kwa kama saa hizi watu, mtu anaweza nunua kiti ya 70,000 lakini Biblia 1,000 hawezi akanunua.
Hana.
Sasa hata pastor akamsomea pale ile andiko haiko kwa Biblia, yani kusema tu amen, amen. Maana inafaa ukisomewa Biblia unaandika, unaenda na kitabu na kalamu. Sasa utaendaje shule hauna kitabu, hauna kalamu, unaenda kuandika nini? Mchungaji akisoma, amesoma mahali fulani, unaandika, unaenda kupitia yale aliyosema ni ukweli ama ni urongo. Ndio watu wengi wamepotea, maana Biblia inasema usiwe mjinga, usiamini kila roho.
Usiwe mjinga. Ndio. Ndio.
Inafaa uamini vile Biblia imesema.
Ndio.
Ndio unaona Biblia imesema pale tukianzia Yeremia 51, kimbieni kutoka Babeli, maana Babeli wako na kikombe kimelevya dunia. Dunia wamekunywa mvinyo wa hiyo kikombe cha Babeli. Wamefanya nini? Wamelewa na wamekuwa nini? Wazimu. Sio ulevi wa pombe, hapana. Ingekuwa ni ulevi wa pombe ingekuwa Yesu alisharudi. Ni ulevi yule uko ndani ya kanisa. Yule mtu ako ndani ya kanisa, yani ndani ya madhehebu, wamelewa kuliko walevi. Hata walevi, mlevi hawezi akakusumbua, atasikiza neno aone yenyewe ni ukweli.
Afadhali mrefu kuliko
Lakini wale watu wako kwa madhehebu ndio wamelewa. Ukichukua hiyo kitabu usome na uchukue Biblia usome, wenye hicho kitabu wataweza kupiga mawe. Na ni kitabu unasoma, sio umeandika.
Ni kitabu yao.
Kama hii utaweza soma, yule mwenye haelewi atakupiga mawe, lakini wale wanaelewa, tunafanya mihadhara na Waislamu na watu wengine wote wote wanajua. Sasa ili utoke kwa hizo, ili utoke hapo, maana dunia haiwezi isha. Hebu nipe Wakorintho wa pili 3. Dunia haiwezi isha kabla hayo mambo ya kwanza. Nipe Mathayo 24:14, alafu ndio tuende ile Wakorintho.
Mathayo 24:14 inasema hivi:
Nipe. Sawa, naiseme.
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote
kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Yaani habari njema si ati uokoke ukose kuokoka, hiyo ni shauri yako.
Yaani si nimekuhubiria na umeona hii ni ukweli.
Ndio.
Sasa ukitaka kufata ufate, ukitaka kukosa kufata ufate. Hili tu itakuwa ni ushahidi. Kama hapa leo kuna malaika wako hapa wanaandika record.
Kuwa
Tumefika habari njema imefika hapa.
tumefika hapa. Ndio.
Ni habari njema gani? Unajua watu wanafikiria tu habari njema ukishasoma hivi bado sasa ndio bado hii ilikuwa ndio mwanzo, ndio njia. Hebu tuendelee, utasikia hiyo habari njema ni inaongelea nini?
Aya, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Tuende.
Hapo ndipo ule mwisho utakapofika.
Kwa hivyo ni lazima habari njema ihubiriwe kwa ulimwengu wote, ndio ule mwisho ufi.
Ndio. Ufike.
Endelea mtumishi.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli.
limesimama katika patakatifu.
Msomaji wangu, ni nani anaongea hapo?
Ni Yesu anawaambia.
Si ni Yesu anaongea hapo?
Ni Yesu.
Anawaambia, anawapeleka wapi watu wapi wakati wa mwisho? Wasome nini? Danieli.
Kitabu cha Danieli.
Anawaambia mtakapoona chukizo lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afanye nini?
Afahamu
Kwa hivyo usipofahamu Danieli haujui Biblia na Ufunuo haujui.
na ufunuo
Maana chukizo la uharibifu ndio hizi vitu unaona hizi. Hizi zinachanganywa, ibada hizi zinachanganywa. Maana ukweli na uongo umechanganywa. Na hilo chukizo la uharibifu lilisimama mwaka gani?
umechanganywa.
Mwaka wa 538 ndio imesimamishwa chukizo la uharibifu katika patakatifu pake, na asomaye na afahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama usipofahamu hautajua ni nini. Haya, nipe ile wa Tesalonike wa pili
Wathesalonike wa pili. Wathesalonike
3. Kuna habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe duniani kote, ndio huo mwisho ufanye nini?
ufike.
Ufike. Hawezi fika kabla hujafanya nini? Hujahubiriwa.
Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili 3.
Wa pili 3.
Twende
Mstari wa ngapi?
mstari wa 3 tu. Mstari
Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na
Hapana. Wathesalonike wa pili 2:3.
Mtu awaye yote
Ndio hiyo.
asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
hiyo siku ya mwisho haiji pasipo
Ukengeufu ndio akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
ukengeufu. Twende. Kuna